The Library on Mwendokasi TV.
Duniani kote tunaamini kuwa binadamu wote ni sawa, hasa kwa kuwa na akili sawa, ila tunatofautiana tu uwezo wa kufikiri, ambapo ndipo maana ya kuwa na akili tofauti tofauti huanzia pale. Rekodi ya dunia nzima ya watu wanaoaminika kuwa na akili nyingi tayari ipo, lakini leo nataka nikusogezee viongozi 10 wenye akili nyingi zaidi duniani, yani IQ. Big shout out na asante sana kwako wewe ambaye umeandaa hii story. Anaitwa Jacob Kasanga, kwenye akaunti yake ya Instagram anatumia kama Kasanga04. Unaweza ukamfollow pale na ukafahamu vitu vingi kutoka kwake. My name is Bob Jelly Classic, the Shytown Finest. On my Instagram natumia Bob Jelly Classic, na leo ndio nakusogezea hao viongozi 10 wenye akili nyingi zaidi duniani. Namba 1, Benjamin Netanyahu. Jamaa uwezo wake wa kutambua vitu na kuelewa ni mkubwa kupita maelezo. Huyu ni waziri mkuu wa Israel, na kwa mujibu wa scores za IQ zilizofanywa na wanasayansi mashuhuri, inatajwa kuwa Msela ana IQ ya 180, ambapo hajatokea mtu mwingine mwenye uwezo mkubwa kama Benjamin Netanyahu. Ndiye anachukua nafasi ya kwanza, kwani uwezo wake wa kupambanua na kutatua mambo magumu pia ni mkubwa kupita maelezo. Nafasi ya pili ni John Quincy Adams. John Quincy Adams, kama una kumbukumbu, nafikiri unaweza ukawa unalikumbuka hili jina na pengine umeshawahi kulisikia sehemu nyingine. Anyway, sawa. Huyu ndiye aliyekuwa rais wa awamu ya 6 nchini Marekani, yaani kuanzia mwaka 1825 mpaka 1829. Kwa mujibu wa watafiti wa wanasayansi, wanakuambia kuwa ana IQ ya 175, ambapo hajatokea rais mwingine mwenye uwezo mkubwa kiasi hicho nchini Marekani. Kwa maana ya Marekani ndiye rais wa kwanza ama kiongozi wa kwanza mwenye akili nyingi kuliko viongozi wote nchini Marekani. Lakini kwenye viongozi 10 anachukua nafasi ya pili. Nafasi ya tatu, Joakim Palme. Huyu ni waziri mkuu kutokea Sweden. Huyu jamaa pia ana uwezo mkubwa sana wa kupambanua mambo makubwa ambako binadamu wa kawaida hawezi kuyatatua, lakini Joakim Palme ameyatatua haya mambo. Ukiwazungumzia watu wa Sweden, unazungumzia watu wenye ubunifu mwingi zaidi, lakini Joakim Palme ndiye amechukua nafasi ya kwanza kwa Sweden na amechukua nafasi ya tatu kati ya viongozi nyundo 10 wenye akili zaidi duniani. Nafasi ya 4, Abraham Lincoln. Hili jina sio geni kabisa kwenye masikio yako, lakini ukizungumzia Abraham Lincoln unazungumzia marais waliowahi kupendwa zaidi nchini Marekani, na jamaa alipendwa Marekani kutokana tu na uwezo wake mkubwa ulivyokuwa unajionyesha. Na huyu ndiye aliyeamini na kusema hivi, "Democracy is the government of the people, by the people, for the people, and shall not perish from the earth." Na wanasayansi wanakuambia kuwa ana IQ ya 150, anachukua nafasi ya pili kwa viongozi nyundo Marekani, lakini nafasi ya 4 viongozi 10 duniani kwa ujumla.
The Library on Mwendokasi TV.
Nafasi ya 5, George Washington. Huyu ni rais wa kwanza wa Marekani na ndiye rais aliyeleta uhuru nchini Marekani. Ukizungumzia viongozi wapambanaji, huwezi acha kumtaja George Washington. Anachukua nafasi ya 3 kwa Marekani, lakini nafasi ya 5 kwa viongozi nyundo 10 duniani wenye akili nyingi zaidi duniani. IQ yake wanasayansi wanakuambia ana IQ ya 140. Nafasi ya 6, Thomas Jefferson kutokea United States of America again, USA, kwa maana ya kwamba anachukua nafasi ya 4 kwa viongozi nyundo wenye akili nyingi zaidi kwa Marekani. Nafasi ya 6 viongozi 10 duniani. Jamaa anatajwa kuwa moja ya marais waliowahi kuchangia maendeleo makubwa Marekani, kwani alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kutatua mambo mbalimbali ya kiuchumi, mambo ya kimaendeleo, na huyu ndiye rais pekee ambaye aliamini kuwa kila binadamu anapofanya kazi kwa kujituma ni lazima ataleta maendeleo kwa jumla, yani maendeleo ya umma na sio maendeleo yake binafsi.
Ana IQ ya 138. Nafasi ya saba ni Richard Nixon. Huyu ndiye rais wa kwanza kujiuzuru nchini Marekani, na baada ya kujivua gamba alipata upinzani mkubwa sana, kwani watu walianza kumuona mtu fulani hivi wa kawaida, lakini naye yupo kwenye listi ya viongozi nyundo kwa kuwa na akili nyingi zaidi duniani. Anachukua nafasi ya 7 kwa viongozi 10, nafasi ya 5 kwa viongozi kutokea Marekani. IQ yake ni 132. Nafasi ya 8 ni John F. Kennedy. Huyu alikuwa ni rais wa 35 wa Marekani. Kwa namna moja ama nyingine, unaweza kujiuliza ni kwa nini viongozi wote hawa wengi wao wanatokea Marekani. Even me, I don't know more, lakini kupitia The Library ya Mwendokasi TV utafahamu zaidi. John F. Kennedy unaambiwa kuwa ndiye aliyekuwa rais mdogo zaidi kuwahi kuchaguliwa, ambapo aliunyaka urais akiwa na umri wa miaka 43. Sio kawaida kabisa kwa Marekani, lakini pia uwezo wake wa kutatua mambo magumu, mambo makubwa ulikuwa ni mkubwa kupita maelezo. Wanasayansi walifanya utafiti wao na wanakuambia ana IQ ya 117. Nafasi ya 9, Ferdinand Marcos. Huyu alikuwa rais wa Ufilipino. Ndiye rais aliyeweza kukaa madarakani kwa muda mrefu zaidi, kwani alikaa madarakani kwa muda wa miaka 20, na hakukaa tu madarakani muda wote huo akiwa anafanya vitu vya ajabu ama vitu vya kawaida. Uwezo wake ulikuwa unajidhihirisha, kwani alikuwa na uwezo mkubwa mno wa kutatua mambo makubwa, mambo ambayo binadamu wa kawaida hawezi kuyatatua. Alileta maendeleo makubwa zaidi Ufilipino kwa muda wote huo wa miaka 20 wa madaraka yake. Wanasayansi wamefanya utafiti na wanakuambia kwamba ana IQ ya 98.01 na anachukua nafasi ya 9 kati ya viongozi 10 nyundo wenye akili nyingi zaidi duniani.
The Library on Mwendokasi TV.
Nafasi ya mwisho, nafasi ya 10, ladies and gentlemen, Dr. Iqbal Rudin Joseph Habibie kutokea Indonesia. Huyu ndiye aliyegundua teknolojia ya kupunguza ajali za ndege akiwa na umri wa miaka 38. Just wonderful situation. Kwa kawaida tu ukifikiria kwamba aligundua hii teknolojia ya kupunguza ajali akiwa na umri wa miaka 38, sio kawaida kwa binadamu mwingine ambaye anaweza kufanya hivyo. Though wapo watu wengi ambao wamegundua teknolojia zipo, lakini sio Dr. Iqbal Rudin Joseph Habibie aliyegundua hii teknolojia akiwa na umri mdogo mno, umri wa miaka 38, ambapo ndipo alitajwa kuwa ni moja kati ya baddest guys kuwahi kutokea na IQ yake ni 97.01. Hao ni viongozi 10 ambao leo nimeamua kukusogezea wenye akili nyingi zaidi duniani. Bado ninazo story nyingi kibao za kusisimua, za kufurahisha na ambazo zitakufundisha pia. Cha msingi endelea kufuatilia Mwendokasi TV, endelea kufuatilia The Library na nitazidi kukusogezea vitu vyote hivyo. Mimi naitwa Bob Jele Classic, the Shy Town's finest. Big shout out kwa mara nyingine tena kwa Kasanga 04 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Best producer in town ndiye mwandaaji wa stori zote hizi za The Library ya Mwendokasi TV. I'm signing out till next.
The Library on Mwendokasi TV.